Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
توكل عليه ونثنى عليه الخير كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا نظير له ولا نيد له ولا معين له. أشهد أنه بلغ رسالة وعد الأمانة ونصح الأمة ومها ظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبيا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمة ورسولا عن قوم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. عما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad, mtume ambaye kwetu sisi ni rehma, na Mwenyezi Mungu akitueleza wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupata kukutuma we Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali tumekutuma kwa ajili ya kwenda kuwa rehma lil alamin, kwa viumbe wote, ndege, binadamu, wanyama. Kwa ni wajibu wa Muislamu kumswalia sana Nabii Muhammad na kumpenda sana mtume, na hata dua zetu tunapoomba tumeambiwa mwishoni mwa maombi yetu ni lazima tumswalie Mtume Muhammad. Fa inna Allah, hakika yake Mwenyezi Mungu hujibu haraka dua ambayo waqa baina salataini ala habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inapatikana katika sala mbili za mtume. Yani wakati wa dua mnaonaga hapa shekhe anatulazimisha tunamswalia mtume, na mwisho wa dua tunamswalia mtume. Mwenyezi Mungu anajibu kwa haraka dua ya mtu ambaye imekuwa katikati ya sala mbili za Nabii Muhammad. Kwa hiyo ni wajibu wa sisi kumsalia sana Mtume Muhammad. Lakini hakuna ambaye anaishi duniani akakosa mbaya wake. Kila mtu ana mbaya wake, ana adui. Kikubwa sio kumchukia adui yako, ni kujua ni namna gani unaweza kuishi na adui yako, kwa sababu Allah anatuambia wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa, hivyo hivyo nimejalia kila nabii kuwa na adui yake. Usidhani uadui umeanza leo, hata manabii wa Mwenyezi Mungu wamepita wana maadui katika ardhi hii. Kuna mtu anataka aishi hivyo hivyo tu, hakuna ambaye anamchallenge kwenye maisha, hakuna ambaye anamchallenge kwenye nyumba, hakuna ambaye anamchallenge kwa watoto, hajawahi kupatikana kiumbe wa namna hiyo. Kuna mtu anataka aishi akifanya jambo lake hataki watu wamseme, yaani anataka akifanya jambo liende tu, hakuna mtu atakayemchallenge, hakuna mtu wa hivyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliyetuumba, ametupa pumzi, leo kuna watu wanakanusha hakuna Mungu, kuna watu wanamtukana Allah, kuna watu wanamsema vibaya Mwenyezi Mungu, itakuwa wewe mimi na wewe? Kwa Allah anasema nimejalia kila kundi kuwa na adui yake, bali uadui ni sosi ya maendeleo. Adui anakufanya uwe stable kwa sababu unaogopa kuishi vibaya, atakuangusha. Kwa unapokuwa na adui unakuwa uko makini. Jirani yangu anataka nifilisike, lazima niangalie pesa yangu vizuri asije kesho akanicheka. Jirani yangu anataka hii nguo yangu iharibike haraka kwa sababu inamuumiza. Kwa unaishi stable kwa sababu ya ule uadui. Hakuna kitu ambacho kimekuwa na faida tu kimekuwa kinaleta, kuna kila kitu kina faida yake na hasara yake. Hakuna kitu kimekuwa na faida bila kuwa na hasara. Uadui ni mbaya, lakini pia una faida yake. Lakini pia tunaishije na marafiki? Kwa sababu uadui mkubwa uko baina ya marafiki kwa marafiki. Hakuna ambaye hana adui hata mmoja. Anasema Imam Shafi, shakautu ila anasema mardhul habibi fazurtuhu Famaradtu min nadhari ilayhi, aliumwa rafiki yangu nikaenda kumtazama. Rafiki yangu aliumwa, yeye alikuwa na rafiki Imam Shafi, wanasema alikuwa anaitwa Waki' ibn al-Jarrah. Alikuwa na rafiki yake, rafiki yake akaumwa. Anasema nikaenda kumuona rafiki yangu, famaridtu min nadhari ilayhi, nilipomuona kwa kule kuumwa kwake mimi nikaumwa mara mbili. Yaani nimeenda nimuone rafiki yangu, nimekuta anaumwa. Kwa kule kumuhurumia rafiki yangu anateseka na maradhi kitandani, mimi nimeumwa mara ngapi? Angalia urafiki huu. Yaani rafiki yako anaumwa, kwenda tu kumtazama unajikuta unaumwa zaidi. Anasema wa ata alhabibu yauduni, na yeye rafiki yangu akapata habari kwamba baada ya kupona kwamba mimi naumwa, akaja kunitazama nikapona, yale maradhi yakaisha kwa kuona rafiki yangu amekuja kunitazama. Ile furaha kuona rafiki yangu amejali, amekuja kunitazama nikapona. Sisi tunaishi na marafiki, tuna marafiki wa namna hiyo. Sisi tuna wale marafiki wa kutucheka na bado atakoma, sijui ni ukimwi ule anaumwa, sijui anaumwa kisukari, sijui kisonono, maana anaisha kila kukicha. Sasa hivi hata kufanya uhu anapepesuka. Rafiki yako huyo ambaye mnanyimana usingizi tu, na huwezi kuishi dunia bila rafiki, haiwezekani. Anasema ukiona watu wawili wamekaa kwenye urafiki muda mrefu, jua kuna mmoja amejifanya amekuwa mjinga, sababu watu wawili hamwezi kufanana tabia. Kuna mmoja mkali, mwingine mpole. Ndio urafiki ulivyo, kwa sababu sisi tuna tabia zetu, kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana aina ya tabia yake. Ziko namna mbili, sari'ul ghadab batu al-auda, au batu al-ghadab sari'u al-auda. Kuna huyu sari'ul ghadab au sari'u al-ghadab batu al-auda. Kuna mtu katika maisha yake ni mwepesi sana kukasirika. Wako hapa, ni rafiki yako, lakini unamjua ni mwepesi kufanya nini. Wakati mwingine anakasirika hata ugomvi sio wa kwake. Huyo ameshakasirika nini? Sikubali. Unajua ameanza sikubali. Lakini mzito wa kusamehe. Yeye anakuwa mwepesi sana kukasirika, lakini mzito wa kusamehe. Anaweza akakosewa leo na mtu aliyemkosea akajua ndugu yangu nimemkosea, akaja kuomba msamaha. Unakuta kabisa anakaa, umefuata nini? Nimekuja kukuomba msamaha. Unasema, watu wanasema, unamsikia. Yani kwa namna alivyo ajifanya analia sasa. Kwa namna hii mimi na fi dunia wal akhirah. Tumeomba msamaha. Hivi kuna kitu bora kama msamaha? Msikilize Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hakuna kitu bora kama msamaha. Tena anasikitika kabisa. Unakuna kipindi na kutisha kama anataka kukusamehe. Sawa. Lakini fi dunia wal akhirah. Unahama, unaleta watu wengine labda ataelewa. Wanasema hivi, mnajua alichonifanyia? Mnajua alichonifanyia? Huyo anaondoka. Unaweza ukamkosea mwaka huu, hii ni 2000 na ngapi na 20, ukakaa kama Mungu amewapa uhai 2030 ndio unamuona siku moja, njoo, mmeshazeeka. Na hawa watu hawa wanaongoza kwa kuweka nongwa. Wanakuwa na nini? Watu wote wanakuwa na watu hao wanakuwa na nongwa. Ndio anakuita anakuambia, kwa kweli nimekusamehe. Na anasema mwenye kusema man isturudhiya falam yurda fahuwa shaytanun wa man istughdhiba fala yaghdab fahuwa himarun. Mwenye kuombwa msamaha kisha asikubali kutoa msamaha, huyo ni ibilisi.
Huyo ni nani? Mwenye kuombwa kisha akakataa kutoa, huyo ni nani? Na mwenye kuchukizwa kisha asichukii, huyo ni punda. Maana punda ndo akasiriki. Huyo utambebesha punda utafanya. Maana yake nini? Hakuna asiye kasirika, lakini hakuna asiye walqadhimi, lakini mbora ni yule mwenye kuzuia nini? Hasira. Mwenye kutaka rafiki asiyekuwa na dosari, huyo ataishi akiwa mpweke maisha yake yote. Na mwenye kutaka mume asiyekuwa na dosari, huyo ataishi akiwa mjane maisha yake yote. Utampata wapi? Vumilia huyo huyo mlevi ulionaye, lakini anarudi nyumbani. Unaweza ukajishauri, mlevi, nimechoka mikunuka pombe, elelelele, naenda ukaenda kuolewa. Sasa huyu sio mlevi, lakini anarudi asubuhi. Niambie, kati ya hao bora ni yupi? Si bora mlevi anarudi nyumbani? Haya, unaweza ukasema huyu anarudi asubuhi simtaki, lakini anaemea, anakupa hela kwenda sokoni, shida yake ni kurudi. Ukaenda ukaolewa sasa na bondia, asubuhi umevimba kwa ngumi, mchana umepelekwa hospitali umelazwa, mpaka manesi wanakuwa rafiki zako. Wakikuona tu hospitali unajua heka zimefika, kaisha dundwa. Bora yupi? Ng'ang'ania hapo ulipong'ang'ania, paka mate na mikono miwili. Huku uraiani mjini huku kuna shida. Ukitaka kujua thamani ya ndoa muulize ambaye anaitafuta. Kuna mtu kila akijeshe, bado sijapigiwa simu mimi. She si huyo hapa. Mtu anachoma tu. Tena ukimkuta anachoma maneno yanayosukuma ya nguvu. Usiku asilali. Akiamka ni yote tu mimi. Yaani mpaka unasema huyu anainuia, huyu atakuwa chizi. Sina wanaume tunarogwa nyie. Hao wanawake wanaturoga. Msione wanaume wengine kwa mandondosha, uchawi umezidi. Ndio maana mimi nasemaga dua za mapenzi sio haramu, au sio? Na ndio nikamwambia mke wangu, Sheikh aliwahi kuja nyumbani, alikuja kunitembelea, akampikia chakula, nikajisemesha mbele ya Sheikh, akamwambia Sheikh, kama unatudawa tutakuongeza mapenzi, nipe, lakini tunakunywa wote. Nusu kikombe mimi, nusu kikombe yeye, hakuna kuwekana zezeta hapa. Niwe ndondocha peke yangu. Kwa hiyo hapo ulipong'ang'ania, pang'ang'anie, sema ni inshallah. Pang'ang'ania hapo hapo, sipachi, kwa sababu hakuna mwanaume aliyokamilika. Na mwanaume mwenye kutaka mwanamke asiyokuwa na dosari ataishi peke yake kwa maisha yake yote. Hakuna mwanamke aliyokamilika. Kuna mwanamke ukimwoa ana mdomo kuliko wembe wa naseti. Akianza kusema huko akataziki. Watu wakija kumwamua ndo kwanza wanamtia kibiriti. Niacheni nimfundishe mwanamke. Umeoa sasa, umefika break. Nitakunyoosha. Alafu maneno hayasemei ndani, katoka kwenye njia ile anayopita watu wengi. Jamani, njooni muone huyu mwanaume, nitamnyoosha mimi. Niliwahi kuimba mashairi ya Kikongomani yale ya Kiswahili. Nikasema, alipopanda Nabii Muhammad miraji mbingu saba kapasua, aliwakuta wanawake wawili wamekatwa ndimi zao. Mtume akauliza, akajibiwa ya kwamba hawa ndio wanawake wasioheshimu waume zao. Mume yuko kwenye neno moja, yeye anakuwa na 10. Kinywa chake ni kengele, hawezi kukatazika. Anapopewa mashauri na watu, majibu anayatoa. Nitaingia Geita, mama yangu yupo kule, mama yangu yupo kule, mali zinalala nje, siwezi kubembeleza ujumba wenye mikosi. Tena hapo nakwambia mshike, ina nyumba niache niende kwa mamangu, mamangu ana gari. Mama yako hawezi kukupa vyote, kuna ambavyo atakupa na vingine hawezi kukupa. Kwa hapo alipong'ang'ania ng'ang'ania, msamaha ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mtume Muhammad akiwa katika ardhi ya Maka, siku moja ardhi ya Madina, kulikuwa na vuguvugu kwamba wanamuinda wanafiki na maadui kwamba wanataka kumuua Mtume Muhammad.
Ukaimarishwa ulinzi, ulinzi ukaimarishwa kila kona. Mtume akawatuma masahaba baadhi waende dauriat, yani wakafanya doria. Wale masahaba wakaenda wakiwa katika doria, ghafla wakamkamata mtu aliyekuwa amekamata jambia, yuko tayari kwa mauaji. Walipomkamata wakamfunga vizuri, wakamuuliza, kwa nini umekuja hapa, unataka nini? Akawaambia, kilichonileta hapa sina shida nyingine, shida yangu ni kumuua Muhammad. Sirudi nilikotoka mpaka niondoke na kichwa cha Muhammad. Nikimuua Muhammad ndio roho yangu itaridhika, ndio nitasikia raha. Shida yangu ni muue Muhammad, nisipomuua siondoki. Huyu jamani wa ajabu sana. Tumemkamata sisi na anajua sisi ni askari wa Mtume. Tumemkamata lakini bado anasema yeye amekuja muue, tumpelekeni kwa Mtume. Tunazungumza hapa umuhimu wa kusamehe. Muangalieni Mtume wetu alivyokuwa mwepesi wa kusamehe. Na wao ukitoka hapa kamsamehe kila aliyekukosea kabla hajaja kukuomba msamaha. Akija kuomba msamaha mwambie tayari nilikwisha kusamehe inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walipomfikisha yule bwana kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale masahaba, alipomuona yule jamaa akawauliza, ataduruna man akhadtum, hivi mnamjua mliyemkamata? Nyie mmemkamata, mnamjua? Mtume amekwisha mjua. Wakasema hapana, huyu anasema amekuja kukuua, hatumjui. Akawaambia, hadha Thumama ibn Athalim, huyo ni Thumama mtoto Athalim kutoka Yamama. Ndio maana unaona jina lake Thumama Yamama, mji aliotoka ni Yamama, jina lake Thumama. Huyo unayemuona kwanza ni mfalme wa Yamama. Pili, huyo ndio amewaua maswahaba zangu kuliko mtu yoyote. Amefika hatua ya kuwachinja, kukata vichwa vyao, anatenga kichwa na kiwiliwili. Leo ameingia kwenye mikono yetu. Maswahaba akasema, leo hapa tuna, yani leo kila mtu atapiga pa kwake. Watu wanasubiri amri ya Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza Thumama, umekuja hapa kwa ajili ya nini? Jamani, alikuwa jasiri, akamwambia nimekuja hapa, lengo langu ni hilo, ni kukuua wewe. Yani leo nisipokuua wewe, ima wewe uniue au mimi nikuue. Hebu tuchukue kwa picha ya kawaida, ushamkamata adui yako, alafu bado nakujibu hivi, unafanyaje? Kuna watu wanapandishaga mpaka maji, niacheni. Lakini Mtume ndo kwanza akatulia, swala la Nabii. Akamuuliza, umeshakula? Inawezekana ni hasira ndo zinakufanya hivyo. Ushakula wewe? Akamwambia hapana, sijala. Maswahaba huko wamevimba, yani mtu ametuua, mtu amemtukana Mtume, anaulizwa chakula. Wakaambiana huku, tufiche hichi chakula. Mtume akiuliza, wengine wakasema tusimdanganye Mtume wa Mungu, tutakuwa tumemdanganya Mwenyezi Mungu. Wakaangalia chakula kaona hakuna, wakaambia Rasulullah, chakula hakuna. Mtume akasema ni mgeni wetu, japokuwa na ubaya, lakini mgeni wetu. Akamwambia nendeni kwa Bibi Aisha, kwa mtoto wa Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nendeni kwa Bibi Aisha mumuulize kama kuna chakula kiletwe huyu ndugu yetu ale. Watu wakatoka wakaenda kwa Bibi Aisha, chakula wakakuta hakuna, ila wakakuta maziwa. Akaletewa maziwa. Na mimi nilishangaa sana watu mlipoambiwa dawa ya maziwa alafu hamkuichangamkia. Maziwa mbele ya Mtume kilikuwa kinywaji bora sana, na ndio maana alikuwa kila chakula kingine chochote Mtume Muhammad alikuwa akisema Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna minhu. Lakini kwenye maziwa peke yake ndio alikuwa anasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna, yani tuzidishie ndani ya maziwa. Unazidisha, unazidisha, kwa sababu maziwa ni kiungo katika mahusiano ya kazi, maziwa ni kiungo katika mahusiano ya binadamu na binadamu. Ndio maana mtoto ukimzaa, cha kwanza Mwenyezi Mungu anajaza kifua chako nini? Yale anakuja automatico. Maziwa ya mama yakiwa ni bora, ndio yanaendana kuichemsha akili ya nani? Ya mtoto. Hawa mjui hivyo? Angalia, maziwa yamewekwa kwamba mtu anapokunywa sumu, first aid ni nini? Maziwa. Maziwa, ukisikia dawa inawekwa kwenye maziwa, kimbia chukua hiyo dawa, haikwepeshi. Wakaleta maziwa, yule jamaa bakuli hivi, wakaambia kunywa. Akachukua maziwa yale akaanza kunywa, akanywa, akanywa, amemaliza.
Kisha Mtume akamwambia, mchukueni huyu mfungeni kwenye kuta za msikiti, kwenye viguzo vya msikiti, mumfunge vizuri. Wakampeleka wakamfunga. Mtume akaenda chini yake akaanza kumuuliza, Thumama, unafikiri sasa nitakufanya nini? Nishakukamata, nikitoa amri uwawe unauawa, nikitoa amri upigwe unapigwa, chochote nitakachokusema wale wote wanasubiri amri yangu. Sasa wewe umeua watu wangu, umenisema vibaya, leo uko katika miliki yangu, unadhani nitakufanya nini? Sikiliza majibu ya jamaa. Akamwambia Muhammad, maana alikuwa muiti ya Rasulillah, alikuwa anamwambia Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in ta'af ta'af an karim wa in kunta turidu almala fasalluhu tudam ashita. Kama anasema in taqtul taqtul dha damin, kama unataka kuniua ni haki yako, nimemwaga damu za watu wako wengi sana, nimeua watu wako wengi sana, nimewafanyia watu wako jambo baya, kwa ukiniua leo siwezi kulalamika. Wa in ta'af ta'af an karimin, lakini leo ukiniacha jua umeacha mtu mkarimu kuliko wakarimu, kwa maana nitakumbuka wema ulionifanyia, kwamba ulipaswa kuniua lakini umeniacha kwa ubora wa roho yako, hivyo mimi sitasahau. Lakini Muhammad, kama unataka mali ili uniache, yani kama unataka nikupe mali ndio uniache, kumbuka mimi ni mfalme, sema unachokitaka mimi nitakupa. Mtume anaambiwa maneno, akamtazama yule jamaa, kisha akamuacha akaenda kulala. Hii inatufundisha unatakiwa wakati fulani usiwi na maamuzi ya haraka. Usiwi na maamuzi ya nini? Katika jambo linapokuja, wewe unapata muda wa kufikiria. Na ndio maana utaona hata zilipoenea zile habari kwamba Bibi Aisha amefumaniwa na Safwan, zilipita siku 28 Jibrili hajaja kusema chochote. Kwa sababu kule Mungu ndio alimuona. Jibrili angeweza kuja kama Muhammad alifanya au hakufanya, lakini zikapita siku 28 au 29 ndio Jibrili anakuja kumwambia mtu tena, na aya inayopatikana katika Sura Nur aya nambari 11, waliosema uongo juu ya mke wako ni miongoni mwa watu wako. Lakini hapa katikati zimepita siku 20 na ngapi? Lengo lake Allah anataka mjifunze, linapotokea jambo la aibu msipate haraka ya kuwapakazia watu, fanyieni uchunguzi. Ndio maana Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anapokujieni mtu na habari, msisikubali wala msizikatai. Msije mkawachukia watu ambao hawana makosa au mkawapenda watu wenye makosa. Zifanyieni kwanza usahihi. Kwa Mtume alimuacha pale akaenda zake kulala, jamaa akalala pale pale. Asubuhi Mtume akaamka akamwambia mpeni tena maziwa. Akafunguliwa, akapewa maziwa akanywa. Baada ya Mtume akamuuliza tena, majibu yake akawa ni yale yale, kama utaniua ni haki yako niue, kwa sababu nimeua watu wako. Kama ukiniacha umeacha mtu mkarimu sana, kuna siku nitarudisha wema. Lakini kama unataka mali ndio niache, kumbuka mimi ni mfalme, nitakupa. Mtume akasema mfungueni. Lakini kabla ya kumfungua akasema qulu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, sema Mungu ni mmoja na mimi mtume ni mtume wake, na mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema sikiliza, siwezi kukubali wewe Muhammad sio mtume, bora uniue. Maswahaba kunywa maziwa, amekunywa maziwa mara mbili, anaambiwa aseme tu haya maneno, hataki. Mtume akasema basi kwa kuwa amekataa mfungueni. Wakamfungua. Kisha Mtume akamwambia uko huru, mimi nimekusamehe. Takbiri. Nimefanya nini? Nimekusamehe, nenda. Nenda uko huru. Nenda unapotaka, nenda, nenda uko huru. Jamaa akajua ni zuga. Umenisamehe kweli? Ndio, nenda. Jamaa akaenda, akawa anageuka nyuma anaangalia labda wamemtinga kwa mbele. Anaona huku nyuma kila mtu anaendelea na shughuli zake. Kafika sehemu kuna bwawa, akavua nguo zake, kaoga, katoka kwenye ile bwawa, akakaa akafikiria, mara akavaa nguo zake, akarudi tena kwa Mtume Muhammad. Alipofika pale kwa Mtume, watu wana, unataka nini tena, tutakuua? Akamwambia a, nimekuja kwa Mtume, nipelekeni. Watu wakaona, Mtume akamwambia mle mwacheni. Akaja akasema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akakubali Mungu ni mmoja na hakika wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamuuliza, mbona mwanzo tulikuwa kosea wangapi? Jana nilizungumza, kuna watu mnadaiwa, uwezo wa kulipa hamna. Wafuateni wanaowadai muombe msamaha. Katika mambo sita ambayo anatakiwa mtu afanyiwe haraka, yafanywe kwa haraka, mojawapo ni kudaiwa na ulipe nini? Deni. Uwezo wa kulipa hauna, mfuate. Kuna hizi hela ndogo ndogo, 50,000, 20, 40, mfuate. Mwambie ndugu yangu, naweza nikafa, nisamee.
Sina uwezo. Maana kuna watu ni mabingwa wa kukopa, humu ni balaa. Anadaiwa na watu 12 na wala haogopi, anataka aongeze wengine. Ndugu zangu, kwa kumalizia, kituo hichi ni kituo chetu. Semeni inshallah. Kituo hichi ni kituo chetu, lakini kituo ambacho wanapona wengi. Watu wanaweza wakaangalia, tunapona si tunatoa hela. Yanaweza kuwa majibu ya baadhi ya watu, lakini sio hela tu. Kuna watu hapa wengi sana bila hata shilingi wamepona. Jana mimi nimekutana na mama mmoja, tulikuwa naye Nera miaka ya nyuma, alikuwa anaumwa sana yule mama. Ugonjwa wake mkubwa alikuwa hizi pingili za mgongo zilikuwa zimebaki kidogo ziachane, na kama mnavyofahamu hizi hazina spare. Ukisikia mtu amelala tu hawezi kuamka, hawezi kufanya chochote. Sababu yake ni nini? Ni pingili za mgongo zinakata network ya huku, hautaweza kufanya chochote. Ndio maana nakwambia Mungu akitaka kukuadhibu ni sekunde tu. Sasa huyo mama alikuwa na tatizo hilo wakati tuko wapi? Nera. Lakini yule mama ni maskini sana sana. Akawa anakuja kwenye dua, anakuja kwenye dua, anakuja kwenye dua, mimi mpaka naondoka. Sasa jana nimekutana naye hapo, anasema nimekuja na mimi niandike kitambaa. Aliandika cha kwake kitambaa jana jioni. Nikamuuliza vipi tatizo lake, akasema shehe, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana sana. Nikamuuliza kwa nini? Akasema Mungu ni wa ajabu kwa sababu mimi nilishaambiwa na madaktari niende Muhimbili, tena wengine wakanipa miezi 8. Nikichelewa hizi pingili zinafanya nini? Zinaachana na nitakuwa ni mtu wa kulala tu, siwezi kufanya chochote. Anasema hizi dua za shekhe ndio maana mimi sitoki kwa shekhe, kuja kurudi, kuja kurudi. Nikaona ghafla maumivu nilikuwa nayapata yamepotea. Nikajiuliza nikasema si kwa yanaizuga afu yakaja moja. Nikaenda tena hospitali. Daktari ananiuliza umetumia dawa gani? Takbir. Daktari ananiuliza umetumia? Mwanzoni nilikuwa nimezuiliwa kubeba hata dumu la lita 5. Daktari anamwambia daktari sijatumia dawa yoyote. Ambia mama usinitanie. Ambia kweli mimi sijatumia dawa yoyote. Maana yeye anajua zile dawa za kizungu. Kwa hiyo sijatumia dawa yoyote. Akamwambia a, hebu kaa tena hapa kesho urudi turudie vipimo. Hivi vipimo tuna na ukumbuke vile vipimo vina gharama ni zaidi ya 300,000. Anamwambia hivyo tutakupima bure, nataka nijifunze kitu kwako. Maana wewe tulikupa miezi 6, faili lako linaonyesha imekuwaje? Akarudi kesho yake kupima hali ile ile, akamwambia niambie dawa uliyotumia. Akamwambia mimi sina dawa nilizotumia isipokuwa kuna dawa nilikuwa nachukua kwenye kituo chetu cha dua na dua nasomewa. Akamwambia hiyo dawa naweza kuiona? Anamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Anasema pingili zako zimeungana, utafikiri hujawahi kuwa na tatizo hilo. Takbiri. Yule mama anasema nililia kwa furaha. Nikatoka huko nikaja mpaka hapa, nikafika na msimulia Sheikh. Ni sina uwezo lakini nilimletea siku hiyo kuku. Wewe ukuwepo. Ndio jana tumeonana naye, anasema naendelea vizuri na sasa hivi nafanya kazi sana. Yule mama amesaidiwa, ni mtu alikuwa anapewa dawa za bure. Hebu niambieni ambao mnaimarisha hichi kituo, mmepata thawabu hamjapata thawabu? Unajua nyie thawabu mnajua ni mpaka mdhikiri tu. Nimalizie ili nikakae. Sitataja eneo kwa sababu huyu mtu tukio lilitokea Shinyanga na huyu mtu yuko hapa Mwanza na ni mtu mkubwa na ana hoteli kubwa tu maeneo haya. Huyo mtu siwezi kumtaja jina, nitamharibia biashara yake. Semeni inshallah. Tulienda Shinyanga Majengo Block, si mnapafahamu eh? Sasa kule Shinyanga yule mzee pale tulipoenda kufanya mwadhara akatuchukua huyu mnayemtaja, akatupeleka kijiji cha ndani sana. Nilishasahau, ni muda mrefu kama miaka 4. Lengo twende tufanye mawaidha, akatupa hela kila kitu. Tulipofika kule, yule mzee ana ndugu yake ambaye ni kaka yake, ndiyo mwenye mali hizo unazoziona, yeye ni msimamizi tu aliyetupeleka pale. Kile Kijiji tulipofika kuna msikiti mzuri wa kisasa mpaka huwezi kuamini kwamba sio kijijini. Msikiti mzuri sana mpaka tunashangaa. Tukawa tunafanya muadhara. Lakini yule mzee anaumwa, ambaye nimewaleta huko kumfanya muadhara, mimi mnamuombea dua. Kaka yangu ana mwaka wa 4, ana mwaka wa 8 anaumwa, na kuumwa kwake amestroke kutoka hapa kushuka chini, kutoka hapa kupanda, ni mzima wa afya kabisa, hatujui tatizo ni nini. Tukafanya fanya dua na ni muadhara, tunamfanyia dua, tunasoma wasilati shafi hivyo. Mimi siku moja nikasema hapana, ngoja nikazungumze naye. Nilipomwona yule mzee akaniambia matatizo yangu mimi, ili tatizo lilikuwa naenda chooni, wakati nakaribia mlango wa choo, kabla sijaingia nikaanguka, sijawahi kusimama tena kutokea siku hiyo. Mimi nikamwambia mzee, kumbuka vizuri, hakuna mtu umewahi kumdhulumu. Ewa, nilijuta kwa nini nilisema hivyo. Mzee alitukana, mmeletea watu wakuja kunitukana hapa, sitaki dua zao, mimi nimekwisha mdhulumu nani? Mimi siwezi kula dhulma. Hey. Au wewe ndio umemwambia yule jamaa? Sheikh, kaka yangu kama ameshachanganya mgonjwa umemvurugu. Nikamwambia nimemuuliza tu, sio kwa ubaya. Mpaka watoto wako ndio baba. Basi kwa hasira, na mimi nina hasira za hatari. Kwa hasira na mimi nikamwambia wenzangu, chukueni vyombo tunaondoka usiku huu. Tutajua tutakapola. Hatuwezi kutukana matusi haya yote eti kwa sababu ya mtu kuleta. Kwani siku kuuliza ni kumuuliza mtu umelewa ni kosa? Aliposikia tunakusanya vyombo akaambia muiteni sheikh, muiteni, muiteni. Sheikh, mbona unaondoka? Ambia unatutukana sheikh. Mimi nimekuuliza nataka tujue nini tatizo lako. Aha, sikukuelewa. Sheikh, nisamehe maradhi nayo yashaharibu akili. Kesho naomba tuzungumze. Na mimi nikaona huyu hana adabu. Lazima nitengeneze mazingira nichukue hela hapa. Nikamwambia hamna kuzungumza, kesho mimi naondoka. Kwa nini? Kwanza hela zenyewe mmetupa za matumizi ni ndogo, nyumbani huko basi Sheikh. Nani wape shilingi 50,000? Nikamwambia kesho nitabaki. Naomba mnisikilize vizuri, semeni inshallah. Kuna ibada nataka tuifanye hapa, semeni inshallah. Kwanza wangapi wananielewa? Maana kuna watu majini yameshawaharibu. Kuna mtu kimuuliza Sheikh Mkongo alikuwa anasema nusu. Yule baba anatoa mawaidha, yule baba. Alikuwa anatoa madaga, nakwambia anasema amefumba macho. Basi akisema sawa, anafumba macho, akisema amesema nini? Alhamdulillah, yule baba Mungu atampa pepo. Hakumbuki hata hicho, anazunguka zunguka tu. Majini yaishamweka hoi. Unajua majini haya yanapoteza kumbukumbu eh? Bora mimi jini langu nataka juisi na chapati, lenyewe nina nafuu. Na ndio maana Sheikh akiona nimepanda tu anawaagiza vijana, leteni chapati na juisi. Naomba mnielewe, kuna ibada tutaifanya pamoja na uchache wetu, semeni inshallah. Basi tukakaa, mchana ukafika, kaenda tukakaa naye hivi. Akaniambia bwana, nataka kwanza watu wote watoke tuzungumze mimi na wewe tu. Hii ni siri yangu na sijui wewe umejuaje, na ndio maana nilikuwa mkali. Watu wakatoka, akaniambia unauona huo msikiti eh? Hii nyumba tunayokaa na huo msikiti vyote ni uwanja wa marehemu baba yangu. Baba yangu katika hichi kijiji amekuwa shehe toka mwaka 1942. Baba yangu kabla ya kufa akatoa wakfu kiwanja hapo alipojenga msikiti. Akasema, wanangu nyinyi chukueni ili eneo lote, lakini huo msikiti nimetoa wakfu kwa ajili yangu na Mwenyezi Mungu kesho. Lakini hakuandika hati. Kuna mradi umeona umekuja wa umeme na minara ya simu, haya maeneo ya msikiti yakawa na thamani. Mimi nikapatwa tamaa, akaanza kulia. Nikaona msikiti wameshajenga, wameshajenga msikiti vizuri, wamejenga msikiti kama milioni 80 hivi, msikiti mzuri sana. Nikasema hawa watu hawana hati, hata kama hawana hati, Ibilisi shekhe akaniingia, nikawaambia huu uwanja hamjapewa wakfu, kama mmepewa wakfu leteni hati. Ukaanza ugomvi wa mimi na waumini. Hapa kwetu ukinitaja watu wanasema lanatullah. Nini kilitokea? Nikasema, nikaenda mahakamani, nikawashtaki, nikawashinda. Kwa sababu walikuwa hawana nini? Hati. Ikatakiwa ima wabomoe msikiti waondoke, Au wanunue lile eneo milioni 32. Wakaanza kuchangishana, maana msikiti ni wa thamani. Walichukua muda wa miaka miwili, maana yule ameumwa miaka 8 sasa. Miaka mingapi? Wakachukua muda wa miaka mingapi? Wakatimiza ile pesa. Nikaichukua ile hela. Toka nilipochukua hiyo pesa, nilienda nikaanguka, sijui wameniroga, sijui wameniombea dua. Hivi unavyoniona, ikifika usiku naletewa beseni la maji, naweka miguu, ndio napata nafuu. Na mimi nawaambieni, kama kuna ibada ya usuluhishi tuliyoifanya mimi na wenzangu wakati ule, ilikuwa ni hiyo. Nikamwambia mzee, basi wewe huumwi. Ndio maana nakwambia ukiwa na imani ya Mwenyezi Mungu huwezi kupata shaka hata siku hata hiyo. Wengi imani zenu za jelujelu ndio shida. Mtu mwenye imani ya jelo akiwaambia usiye kul wallahu ahad. Tabati hata. Mama Juma, jamani saidieni. Sababu za jelo jelo. Hauna imani kwamba Mungu yupo atakusaidia. Nikamwambia mzee, ili tukio ninalowaambia litawapandisha imani, semeni inshallah. Au niishie hapa? Mnapenda ubuyu, sio? Mnanielewa? Huyu mzee sasa akaniambia, shekhe, hii sielewi nini. Nikamwambia hapana, wewe ulicheza na hisia za baba yako. Baba yako hawezi kuja kwa sababu alishakufa. Mungu anamtetea baba yako. Mungu ana kawaida ya kuwatetea maiti. Si katika hao wanawake wanaokosha kosha maiti. Kaenda kukosha maiti akana maneno ya umbea umbea. Hii maiti hii, huyu atakuwa ametumia wanaume wengi sana huko anakosha. Na mpo hapa, mpunguze maneno mnapokosha maiti. Umbea muache nje. Anakosha maiti huyu, na yule mwanamke alikuwa ni katika wanawake wema. Anapiga kusema hakika huyu mwanamke huyu atakuwa amepita na wanaume wengi, mkono ukanasa. Toa, akitoa hivi na maiti inanyanyuka. Anasema toka nimekosha maiti, hii ni balaa. Sasa huko nje watu wanasubiri maiti. Wakina mama wanasubiri nini? Wanaume si hawaingii. Kila akinyanyua mkono maiti na yenyewe inaning'inia. Kina mama kaza, mama fulani vipi huko? Subirini kidogo. Hiyo. Akaona oho. Wakina mama wameanza kucomplain. Mbona leo mnakosha muda mrefu, leteni maiti tukazike. Akaja mtu mwanamke. Kuna akamwambia, shoga, leo ni hatari hii maiti. Anazidi kusema uongo. Sijui hata nimefanya nini shoga. Mkono hautoki. Sijui alikuwa na balaa gani huyu. Angalia, anazidi kuongeza shida. Sio kisa cha leo hicho, tukiache pembeni. Tuseme la ilaha illallah. Uongo. Kuna matatizo mengine ili upone lazima uwe mkweli. Nikamwambia mzee, usiseme uongo, sema. Akasema baada ya hapo nikaanza kuumwa. Hivi unavyoona huu mji wote wananilani. Nikamwambia sasa wewe Mungu ndio amemtetea huyu, kwa sababu huyu mzee wako alitoa kwa nia hiyo. Wewe, na hakuna kitu kikubwa kinachotibu kama sadaka. Bahati mbaya wengi hamjui.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.